Miaka hivi vyombo huwa napataka wasiwasi na ninyi kwamba mtahisi kwamba ujumbe ninaoutoa ninautoa kwa ajili ya wale kule. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini sio hivyo. Ninaua ndege wawili kwa jiwe.
Moja.
Ninyi hapa ujumbe huu unawahusu na wale kule wanaosikia. Bwana asifiwe.
Amina.
Basi niwaalike tuweze kwenda kujifunza somo la leo. Somo na wale ambao wanaandika waanze kuandika sasa. Somo la leo linasemaje?
Agano Jipya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Linasema, kwa hiyo leo tutaenda kujifunza kutoka kwenye vitabu vya Biblia, kwenye kitabu cha Biblia tuone Agano Jipya ni nini na maana yake ni nini.
Agano Jipya.
Na leo tunaishi katika Agano Jipya au tunaishi katika Agano la Kale? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana hilo ukilifahamu litakupa fursa ya kuelewa mambo mengi, lakini usipoelewa hapo zaidi ni kwamba hauwezi kuelewa vizuri, hauwezi ukaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Agano Jipya, mwalimu wangu, hebu msome kitabu cha Waebrania sura ya 8 na ule mstari wa 13. Waebrania sura ya 8 na ule mstari wa 13. Mmeshafika?
Kitabu cha Waebrania 8. Waebrania 8 na ule mstari wa 3. Anasema hivi: maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Anasemaje? 13.
13. 13 anasema hivi, kwa kusema, anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kukuu,
Kwa kule kusema Agano Jipya amelifanya lile la kwanza kuwa nini?
kuwa kukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kikukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo anaposema Agano Jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, na kitu kinachokuwa kikuukuu huwa kiko karibu kwenda kufanyaje?
Kutoweka.
Kutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndipo unapaswa unifuatilie kwa makini ili uweze kuelewa maana ya Agano Jipya, kwa sababu kutumia fungu hilo watu wameelewa kwamba kitabu hiki cha Biblia cha Agano la Kale kimesha kuwa kikuukuu na kimeshaisha.
Amina.
Bwana asifiwe. Na kimeshatoweka.
Amina.
Kwa hiyo sisi ni wa Agano Jipya. Kwa hiyo hata kama tunaposoma na kujifunza, tunapaswa tusome kutoka kwenye kitabu cha Agano Jipya na sio kusoma mambo yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Agano la Kale, kwa sababu hayo yaligongomelewa kwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hapo ndipo penye hekima. Kwa sababu gani? Hata wale wanaotetea Agano Jipya limeisha wanatumia Zaburi kuhalalisha mambo yao ya ibada. Bwana asifiwe.
Amina.
Na wanatumia visa vya wakina Isaya kuwafundisha mambo ambayo wanatakiwa yatende kwenye agano hili jipya. Na wanatumia visa vya wakina Ibrahimu, Yakobo, Esau kuwafundisha watu wa agano hili jipya. Lakini mahala ambapo wanakwepa ni kwenye Kutoka 20 fungu la kwanza hadi la 17. Wakifikaga hapo wanakwambia hayo yaliisha msalabani. Bwana asifiwe. Na wanakwambia agano la kale halina kazi tena, sisi ni wa agano jipya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika kitabu cha Waebrania 8:13 tuliyosoma inaeleza agano jipya. Anaposema agano jipya Analifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, na likiwa kuukuu liko karibu kutoweka. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa kama angelikuwa anamaanisha kitabu hiki cha Biblia cha Agano la Kale ndicho kilifanywa kikuukuu na hicho ndicho kilitoweka, kilikuwa karibu kutoweka. Paulo anaandika waraka wa Waebrania, ilikuwa ni mwaka gani? Si ni miaka ya 70 huko AD, huko hata tuseme 1000 AD, ya 1000 baada ya Kristo, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Miaka ya huko. Lakini leo si ni miaka 2000, miaka 1000 na 1000 imepita tangu iandikwe hiyo waraka wa Waebrania. Sasa neno la Paulo linalosema iko karibu na kutoweka, mbona bado tunalo agano la kale halijatoweka? Kwa hiyo huwezi ukajiuliza tu swali kutoka kwenye hilo swali kwamba kitu kinachofanywa kikuukuu kiko karibu kuharibika na kutoweka, lakini leo bado agano tunalo la kale. Sasa Paulo alikuwa anamaanisha agano gani kama sio hili agano la kitabu cha Biblia ambalo tunalo? Nisomee mstari wa sura ya 9 ya Waebrania na ule mstari wa kwanza. Lakini kabla ya kusoma tuombe kwanza. Baba wa mbinguni, asante Mungu wetu kwa ajili ya somo hili la Agano Jipya. Umekusudia kutufundisha ili tuelewe maandiko yako na tutakapoyaelewa tuishi katika hayo, maana neno lako halijipingi. Neno lako halijipingi, badala yake linaeleweka, linajitafasiri kwa kulifunua huku kidogo na huku kidogo, na maana yake inaeleweka. Tusaidie kuyaelewa maandiko matakatifu ili tuwe wana wako na utufanye tuendelee kuishi na kudumu katika mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisomee sasa kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari ule wa kwanza. Tuone hilo agano linalozungumzwa hapo ni agano gani?
Kitabu cha Waebrania 9 kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: Basi hata agano la kwanza
Anasemaje? Basi hata agano la kwanza
lilikuwa na kawaida za ibada
lilikuwa na kawaida za ibada.
na patakatifu pake, amina,
Bwana Yesu asifiwe. Na patakatifu pake.
pa kidunia.
Kumbe lile agano linalozungumziwa hapo ni agano ambalo lina kawaida za ibada, halafu hilo agano lina patakatifu pake pa kidunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Agano la Kale hakina patakatifu pa kidunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za lazima sasa tuirudishe akili kuwa agano linalozungumzwa hapo sio hiki kitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utanielewa vizuri, maana anasema agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Hebu nisomee kuanzia mstari wa 18, sura hiyo hiyo ya Waebrania 9, sura hiyo hiyo kuanzia mstari wa 18 usome mpaka mstari wa 20.
Waebrania 9 kuanzia mstari wa 18 anasema hivi: Kwa hiyo hata lile la kwanza
Anasemaje? Kwa hiyo hata lile agano la kwanza
halikuanzwa pasipo damu,
halikuanzwa pasipo damu, maana
maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa
hilo agano lilikuwa na amri.
kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, alitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji ya sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote.
Ndiyo. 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 Sawa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe lile agano Ambalo lile agano la kwanza lilikuwa, hebu nisomee mstari wa kwanza hapo 11 hapo 18 uliposoma, anzia moja. Twende vizuri. Anzia tu 18 hapo.
Anasema hivi, kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu.
Kwa hiyo lile agano ambalo analizungumzia Paulo hapo, ambalo lilikuwa ni agano la kale ambalo kwamba liko karibu kuchakaa na kutoweka, ni agano ambalo lilianzwa kwa damu. Halafu hili agano lina sheria, halafu hili agano lina kitabu ambacho hicho kitabu Musa alipokuwa analifanya lile agano alikuwa anakinyunyuzia damu ya mbuzi, ya ndama na kuwanyunyuzia watu wote. Bwana asifiwe.
Amina.
Agano linalozungumzwa hapo ni makubaliano ya ukombozi. Maana neno agano lina maana pia ya mkataba. Bwana asifiwe. Ni sawa na neno mkataba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo agano lina kitabu mahala ambapo limeandikwa.
Amina.
Ndiyo sasa kitabu cha Agano la Kale kimeandika habari cha Agano la Kale. Bwana asifiwe.
Amina.
Si hapo mnanipata vizuri? Kwamba kitabu cha Agano la Kale kimeandika habari za Agano la Kale. Niwauliza ambao huwa mlishawahi kufanya mikataba na watu. Hivi ule mkataba ukichukua karatasi, si ule mkataba huwa unaandikwa?
Ndiyo.
Sasa mahala ambapo ule mkataba umeandikwa kwenye hiyo karatasi, hiyo karatasi ndiyo mkataba au yale yaliyoandikwa hapo ndiyo mkataba?
Yale yaliyoandikwa ndiyo mkataba.
Kwa hiyo kitabu cha Agano la Kale ambacho kimeandika habari za agano hilo, chenyewe sio hilo agano. Bwana asifiwe.
Amina.
Hapo yameandikwa tu maneno ya uthibitisho wa lile agano ambalo Mungu aliagana na watu wake kwa ajili ya kuwakomboa. Na ndiyo maana lile agano lilikuwa na kawaida za ibada. Kawaida za ibada kivipi? Kwa sababu lile agano liliaganwa juu ya wanyama, kwa sababu kwamba ili mwenye dhambi apate kukombolewa, anapaswa mnyama afe kwa ajili yake. Kwa mwenye dhambi akitenda dhambi, anamleta mbuzi, anaungama dhambi zake kwa huyo mbuzi, na yule mbuzi anapochinjwa ile damu inamkuwa hivyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Tena tu kunielewa baadaye. Tena kunielewa baadaye. Na ndiyo maana Mungu alipokuwa analifanya hilo agano, kikaandikwa kitabu cha ukumbusho wa agano hilo. Na hicho kitabu ambacho Musa aliambiwa andike zile hukumu na amri za namna ya kuwachinja wanyama na namna ya huduma za makuhani na namna ambavyo watu wana dhambi mbalimbali, jinsi watakavyotenda dhambi wataleta zile hukumu na sheria zilizoandikwa, ndizo ambazo katika 9:18 tumesoma hicho kitabu, ziliandikwa kwenye hicho kitabu, na siku ambayo wanahalalisha hilo agano wakachinja sasa hiyo damu ya mafahali, wakanyunyuzia kile kitabu na kuwanyunyuzia watu waliopo hapo, kuashiria kwamba wamekubaliana watatembea katika yale yaliyoandikwa katika hiyo Torati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Somea mstari wa 19.
Kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 19 anasema hivi, maana kila amri, anasema maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, alitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji ya sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyofanya agano. Kuna watu wanafanya maagano na shetani wanakubaliana, mimi ukinipa mali takupa mwanangu wa kwanza. Bwana asifiwe. Si hayo mwa mnayasikia?
Amina.
Nalo hilo ni agano. Kwa hiyo agano ni makubaliano ya kwamba mimi nitafanya hivi ili nipate hiki. Kwa hiyo Mungu alifanya agano la kwanza la kuwaokoa wenye dhambi kwa kutumia damu ya ndama, mbuzi, kuku, njiwa na kondoo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndipo Paulo anakuja kusema, anapokuja kutoa agano jipya, analifanya lile ya kwanza kuwa kukuu na kupotea, kwa sababu agano jipya linakuja kufanywa si kwa damu ya mbuzi, bali kwa damu ya Kristo. Kwa hiyo ile la kwanza linapotea kwa sababu linakuwa halina kazi. Hatutachinja wanyama tena, tutaenda kuona huko mbele. Nisomee kitabu cha Waebrania mstari ule sura ya 10 na ule mstari wa 4. Tasoma mpaka mstari wa 9. Twende tu taratibu. Soma mstari wa 4.
Kitabu cha Waebrania 10 kuanzia mstari wa 4 anasema hivi: maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Sawa.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema
Kwa hiyo kwa sababu ile mbuzi na ndama haiwezekani kuondoa dhambi, na ile iliwekwa kwa sababu iweze kuwafanya wale ambao wapo kipindi kabla Yesu hajaja wakute wanatumia hiyo kwa ajili ya kumwakilisha Kristo anayekuja. Sasa Yesu mwenyewe anapokuja ulimwenguni anasemaje?
hivi, mstari wa 5. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema,
Ajapo ulimwenguni asema
dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
sawa sawa.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona anachokizungumzia hapo Paulo ni hizo kafara, kwamba agano lilijengwa katika hizo kafara, sio agano kitabu kama ambavyo wachungaji wameichukua na kuihubiri.
Amina.
Lakini wachungaji ambao wameihubiri hiyo hivyo bila kujua hawana dhambi, lakini kwa sababu litahubiriwa kwa kunyooshwa ili lieleweke, wakilielewa halafu wakaendelea kukataa, hapo ndipo watakuwa na dhambi. Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea kusoma.
Anasema hivi mstari wa 7, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa niyafanye mapenzi yako Mungu.
Sawa. Ndipo niliposema sawa sawa, ndiyo.
Hapo juu asemapo,
Sasa Paulo mwandishi anakuonyesha kwamba hapo juu anaposema
dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
ndiyo,
Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoe la kwanza.
sawa. Kwa hiyo anaposema hivyo kwamba mimi nimekuja, nimeandikiwa, anaondoa lile agano la kwanza na kufanyaje?
Anasema hivi, ili kusudi asimamishe la pili.
Sasa simelielewa sasa agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agano linalozungumziwa hapo ni agano la makubaliano ya kumwokoa mwanadamu mwenye dhambi kupitia wanyama.
Amina.
Hilo ndilo agano la kwanza. Agano la pili ni yeye Yesu Kristo, linajengwa juu ya damu ya Yesu Kristo. Na kwa hivyo Yesu anapokuja analiondoa lile la kwanza. Sasa simeelewa?
Ndiyo.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo agano linalozungumziwa katika kitabu cha Waebrania ni agano hilo, makubaliano ya wokovu wa dhambi.
Amina.
Sasa agano jipya, nisomee kitabu cha Waebrania sura hiyo hiyo ya 9, urudi usome mstari wa 11.
Kuanzia 11 hadi 15.
Kitabu cha Waebrania 9 kuanzia mstari wa 11 anasema hivi: Lakini Kristo akisha kuja,
Anasemaje? Kristo anapokuja,
aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu.
sawa, ndiyo, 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 Yesu anapokuja katika hema ambayo sio ya ulimwengu huu, kwa sababu agano la kale lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Sasa agano jipya linapokuja na patakatifu pake panakuwa sio pa ulimwengu huu, ni pa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea.
Anasema hivi mstari wa 12, wala si kwa damu ya mbuzi
Sio kwa damu tena ya mbuzi na ndama,
na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe
bali kwa damu ya Yesu mwenyewe.
aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo, endelea.
13. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Ya ng'ombe. Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Sawa. Sawa. 15 anasemaje?
15 anasema hivi: na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya,
Na kwa sababu hii Yesu ni mjumbe wa agano jipya.
ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza.
Ambaye sasa Yesu kwa vile anakuwa ni mjumbe wa agano jipya, anakuja kuondoa makosa yaliyofanyika katika agano la kwanza. Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea.
Anasema hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Sasa kwa vile ni mjumbe wa agano jipya, sio kitabu. Ni mjumbe katika makubaliano mapya katika agano jipya. Kwa hiyo kitabu cha agano jipya chenyewe tena kimeandika habari za agano jipya. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hizi nisomee kitabu cha Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 16. Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 16.
Waebrania 10 na ule mstari wa 16 anasema hivi: hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao.
na katika nia zao nitaziandika.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo agano la kale lile ambalo liliaganwa juu ya wanyama linapokuwa linatoweka, linaondoka na zile sheria za ukuhani, linaondoka na zile sheria za kafara za wanyama, linaondoka na vile vyakula walivyoleta kama matoleo kwa makuhani, linaondoka na vile vinywaji ambavyo waliviweka kama kafara za makuhani, linaondoka na zile sikukuu za mwezi, linaondoka na yale masikukuu ya mwaka, lakini linakuwa na lenyewe na sheria ambazo zinaandikwa mioyoni mwa watu. Haliondoki na amri 10. Amri 10 zinabaki katika agano jipya pia. Mungu anapofanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zao, anapokubaliana nao kutengeneza agano jipya, anawatoa katika makosa ya dhambi zao, anaandika amri zake ndani ya mioyo yao. Agano lile la kale linaondoka na makafara hayo, lakini sheria bado ipo. Bwana asifiwe.
Amina.
Sa wachungaji na wainjilisti Wanaolikimbia Agano la Kale la kitabu wanakimbia tu kitabu cha Kutoka ili wasikumbane na sheria hapo. Lakini bahati mbaya katika Agano Jipya sheria zipo zinaandikwa mioyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sitaki sana niende huko, lakini leo nataka sana tuzungumuze hili Agano Jipya. Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka tujifunze, tuelewe maana ya sheria. Yaani tunataka tuelewe sababu ya sheria kuandikwa mioyoni. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu nisomee kitabu cha Waebrania 8 na tutaanza na mstari wa 8 ili tuelewe sababu. Sababu ni nini mpaka Mungu anaamua sasa sheria asiandike moyoni? Hebu nisomee Ebrania 8 na ule mstari wa 8.
Kitabu cha Waebrania 8 na ule mstari wa 8 anasema hivi: Maana awalaumupo asema,
Anasemaje? Maana anapowalaumu anasema,
angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu,
ndiyo, sawa sawa, sawa, kwa sababu hawakudumu katika agano langu.
mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu ya Mungu sasa anakuja kuandika sheria katika nia, katika moyo, ni kwa sababu lile la kwanza aliloagana nao hawakudumu nalo. Maana sheria iliandikwa katika vibao viwili vya mawe. Kwa hiyo ili mtu aifahamu sheria ilipaswa aende huko Yerusalemu, mahala ambapo amri zimetunzwa, akasome. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hawakudumu kwa sababu sheria zilikuwa katika vibao, wakalivunja agano. Sasa Mungu anakuja kuandika sheria ndani ya mioyo yao ili wawe tuna sheria ya Mungu ndani ya mioyo yao, wasihitaji kwenda Yerusalemu. Bwana asifiwe.
Amina.
Mwanamke yule Msamaria katika kisima cha Yakobo alimuuliza Yesu swali, na kama ukilielewa swali hilo na jibu la Yesu, maana halisi ndiyo hiyo. Hebu nisomee kitabu cha Yohana sura ya 4, taanzia mstari wa 22. Tutaanza mstari wa 22.
Kitabu cha Yohana 4 na ule mstari wa 22 anasema hivi: ninyi mnaabudu msichokijua.
Anasemaje? Hebu rudia mstari wa 19 pale ambapo anamuuliza kwamba hatupaswi kwenda Yerusalemu. Ni 19. Hebu 19 inasemaje?
Tuanzie 19 tutapendeza.
Sawa, soma.
Anasema hivi: yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Sawa.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Sawa. Ndiyo.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki,
Ndiyo. Sawa, niamini tu.
saa inakuja ambayo hutamwabudu Baba katika mlima huu
Saa inakuja watu hawatamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja, na hiyo saa ipo, kwa sababu anazungumza hivyo Yesu, yeye alikuwa amekuja katika gombo la chuo aliloandikiwa.
nayo sasa ipo,
Kwa hiyo anapokuja anakuja kuondoa lile la kwanza, anafanya lile la pili. Kwa hiyo anasema hiyo saa ipo
ambayo waabudu halisi
ambao waabudu halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli, Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu nia yao imejaa sheria ya Mungu, na sheria ya Mungu ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo nia yao ina tabia ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hawachongi sanamu kwa sababu Mungu anasema usichonge. Hawana miungu mingine kwa sababu wanajua Mungu ni mmoja. Hawalitaji jina la Bwana Mungu bure kwa sababu wanaona yeye ndiye anastahili kuheshimiwa na ni mtawala, ni mkuu, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wanaitunza Sabato, wanawaheshimu wazazi, hawaui, hawazini, hawaibi, hawasemi uongo, hawatamani watumwa wa jirani zao, wala wake za jirani zao, wala nyumba walizonazo majirani zao, wala mali walizonazo majirani zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sheria ya Mungu iko ndani ya nia.
Amina.
Nia. Ukielewa hilo ndipo utaielewa vizuri Zaburi ya 119 na ule mstari wa 11. Hebu nisomee Zaburi ya 119 mstari wa 11.
Kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 11. 119:11 Zaburi inasema hivi: moyoni mwangu
Anasemaje? Moyoni mwangu
nimeliweka neno lako,
nimeliweka neno lako.
nisije nikakutenda dhambi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Moyoni mwa mtunga Zaburi. Unajua kuna maneno mengine tusije tukayaiba. Kusema kwamba unayesema hapo ni wewe. Anayesema katika kitabu hicho ni mtunga Zaburi. Yeye anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, kwa sababu ili nisije nikakutenda dhambi. Bwana asifiwe.
Amina.
Na unajua wiki iliyopita sijui niliwaambia kwamba katika maneno ambayo tunazungumza tujichunge sana. Niliwatolea mfano katika ule wimbo wa 54. Nikasema kwamba tunaimba, tunasema kwamba nataka nimjue Yesu. Kweli unaimba nataka nimjue nani?
Yesu.
Lakini nia yako haina hata wazo la kumjua nani?
Yesu.
Hapo unaongea uongo pasipo wewe kujua. Maana mdomo unatamka maneno nataka nimjue lakini nia yako haitaki habari za Yesu, na upo tu kwenye makusanyiko ya Yesu kwa sababu naogopa wasije wakakuona kuwa we ni mpagani, na siku utakapokufa uje uzikwe vizuri.
Yesu,
Bwana asifiwe.
Amina.
Na leo vifo vimekuwa vinachagua. Kuna muumini mwingine akifa anazikwa na padri, mwingine akifa anazikwa na kasisi tu, yani
Wengine wanapigiwa na gwaride.
wengine wanapigiwa na gwaride, lakini wengine wanazikwa tu, anatumwa hata shemasi, nendako huko kwenye msiba ukatuwakilishe. Lakini mwingine akifa mchungaji anakuja, maana utakatifu kana kwamba yani ukizikwa na mchungaji unaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mtunga Zaburi anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo watu wa Mungu wakiwa na nia zao zimeandikwa maneno ya Mungu hawatatenda dhambi. Yaani hata kama akimuona mtu wapo yuko uchi, anajizuia, anasema kwamba nikiendelea kumtazama nitamtamani, na nikitamani ni dhambi. Ile leo unakuta Mkristo ndio anaendelea kupiga macho. Mtu anapita amevaa kimini, anatokea huku, anaangalia, anafika hapo anaangalia mpaka anaenda na kugeuza shingo. Mkristo huyo umeshazini tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu anasema unajua siku hizi bana watu wameharibika, wakati usijue hata wewe umeharibika.
Yaani kwa kule kuangalia tu, hapo tayari umeshaharibika. Ukisoma kitabu cha Mathayo 25 kuanzia mstari wa 31 anasema hivi, atakapokuja mwana wa Adamu atatenga makundi haya Kuna wengine watakaa mkono wa kushoto, wengine watakaa mkono wa kuume.
mawili.
Lakini anawaambia wale wanaanza kuwaita kundi la kwanza, anawaambia sababu kwa nini nyinyi mnaingia katika ufalme. Anawaambia kwa sababu nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa kiu mkaninywesha, nilikuwa uchi mkanivika. Anawaambia na walioko upande wa mkono wa kushoto, nendeni ninyi mliolaaniwa, kwa sababu nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa na kiu hamkuninywesha, nilikuwa uchi hamkunivika. Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua, unapowaona watu wako uchi na wewe unashiriki katika uchi wao, Bwana asifiwe.
Amina.
Haufanyi utaratibu wa kuwavika. Bwana asifiwe.
Amina.
Hey, unatenda dhambi. Unajua, ukisoma kitabu cha Ezekieli ni sura ya 3, anaambiwa nimekuweka kuwa mlinzi. Ukiona hatari inakuja sema. Ukisema wakisikia wakaacha kujihadhari, wakifa, uovu huo utakuwa juu yao. Lakini ukiona hatari inakuja na usiseme, halafu watu wakaangamia, hiyo damu nitaitaka mikononi mwako. Kwa hiyo unapomuona mtu yuko uchi, njia ya kumvika ni kumueleza yeye, akisikia umempata nduguyo. Pasipo kusikia umemaliza wewe upande wako, hiyo damu haitakuwa juu yako. Lakini unaposhiriki na wale walio uchi, na wewe unaharibika hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes, maana ya Mungu kuandika amri katika moyo ni ili watu wamwabudu Baba katika roho na kweli. Nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na ule mstari wa 6.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 6 na ule mstari wa 6.
Anasemaje?
Anasema hivi.
Anasemaje?
Na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii.
Faida ya kwanza, neno la Mungu likiwa ndani ya moyo wako, faida ya kwanza, utawafundisha watoto wako kwa bidii. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa wewe neno haunalo moyoni, ili wafundishe watoto ni mpaka ukasome. Hivi utawafundisha kwa bidii? Huwezi ukawafundisha kwa bidii, kwa sababu wakati mwingine utamuona mtoto wako amevaa suruali, anatoka kwenye chumba chake amevaa suruali, na wewe hujawahi kusoma fungu linalozuia kuvaa suruali. Utamfundishaje?
Hadi ukasome.
Mpaka ulisome liwe moyoni, ndipo ukimuona tu hapo hapo unaruka naye, kwa sababu unalo moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hatuwezi tukawafundisha kwa bidii hata watoto wetu kama maneno ya Yesu hayamo ndani ya moyo wetu. Endelea kusoma.
Anasema hivi.
Anasemaje?
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako.
Hata unapoketi katika nyumba yako unayasema tu.
Na utembeapo njiani.
Hata unapotembea njiani. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nimekutana mpaka na wachungaji. Unamuuliza swali, anakuambia unajua nimesahau simu yangu ina masomo mengi humo. Simu. Sasa kama wewe tu leo kuisahau umeacha kunifundisha swali nililokuuliza, ikifa kabisa si utapoteza masomo? Hiyo simu ikifa si utapoteza masomo? Weka hapa, yaandikwe katika akili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo faida ya kuwa na amri ya Mungu ndani ya moyo ni kwamba hata unapotembea njiani utayasema yale maneno, utayasema. Sasa leo Kama tukiwa walimu wa kufundisha, halafu tunakuwa na neno ambalo limetunzwa kwenye diary nyumbani, si tunakimbia sana? Unatoka tu kidogo, bwana, mbona mnaombaga mnapiga magoti, unarudia diary. Unakuja kumfundisha, unamfundisha, unamaliza, unarudisha nyumbani. Unaenda kazini, bwana, mbona nyinyi mnasali siku ya Sabato? Unarudia, unafuata diary. Sasa utakimbia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kama ukiwa nalo moyoni, popote pale utaulizwa swali na utajibu. Wagalatia 3 mstari wa 7. Soma Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa 7.
Kitabu ni cha Wagalatia 3 na ule mstari wa 7 anasema hivi: fahamuni basi
Anasemaje? Fahamuni basi
ya kuwa wale walio wa imani
wale walio wa imani.
hao ndio wana wa Ibrahimu.
Kama Ibrahimu sheria ilikuwa ndani ya moyo, na hao walio wa imani leo ni wana wa nani?
Wa Ibrahimu.
Sheria nao itakuwa ndani ya mioyo yao, kama ambavyo Ibrahimu alitembea katika maagizo ya Mungu na akaonekana mwenye haki, akahesabiwa haki. Hao walio wa imani ni wana wa Ibrahimu. Hebu soma Yeremia sura ya 31 na mstari wa 33. Maana nikahitimishe, kwa sababu watu wengi katika kipindi hiki wanachoka mapema. Sijui katika kipindi cha mitume Paulo alipofililiza hotuba kutoka Jumamosi mpaka usiku, ingawa hata hapo napo walikuwepo wakina Eutiko mpaka wakaanguka dirishani. Lakini fikiria ile hotuba. Kusoma Matendo sura ya 20 mstari wa 7, ufikirie hiyo hotuba tangu mchana ule jioni ile mpaka akafililiza usiku. Ile watu wakachoka. Lakini leo tashangaa tu watu wameanza kugawana majengo ukihubiri hivyo. Na watakacho kielewa sana siku hiyo ni ile hotuba ndefu, sio yale maneno kwenye hiyo hotuba. Wataelewa ile hotuba ndefu kwamba siku hiyo tulikula saa 8. Maneno yalikuwa hayaishi. Hawatakuwa na neno hata moja kwenye ile hotuba, ila ni watakariri tu kwamba ulihubiri muda mrefu. Kwa hiyo nisomee kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 33.
Kitabu ni cha Yeremia 31:33 anasema hivi: bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao
Anasemaje? Bali sawa sawa, nitatia sheria yangu ndani yao
na katika mioyo yao nitaiandika,
na katika mioyo yao nitaiandika.
nami nitakuwa Mungu wao,
Nitakapoandika sheria yangu ndani ya mioyo yao na katika nia zao, mimi nitakuwa Mungu wao.
nao watakuwa watu wangu.
Na hao walio na sheria ndani ya mioyo yao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale walio wa imani ni wana wa Ibrahimu. Wale walio na sheria ya Mungu ndani ya mioyo yao ni wana wa Mungu. Sasa mimi niwe na neno gani la kuongeza hapo? Labda niongeze, nipatie Wakolosai 3:16. Niongeze tu hiyo, maana imeeleweka. Walio na sheria ya Mungu ndani ya mioyo yao, hao ni wana wa Mungu. 3 Wakolosai mstari wa 16.
3:16 kitabu cha Wakolosai inasema hivi: neno la Kristo
Unasemaje? Neno la Kristo
na likae kwa wingi ndani yenu
likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote.
katika hekima yote, mkifundishana
Neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani yenu, Mufundishane,
na kuonyana kwa zaburi
muonyane kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni,
na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hiyo walio na neno la Mungu ndani ya mioyo yao, hata ibada yao inakubalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Agano Jipya, Agano Jipya limeaganwa juu ya damu ya Yesu, na agano la kale liliaganwa juu ya damu ya wanyama, na lile Yesu alipokuja aliliondoa. Na agano jipya, sheria ya Mungu inaandikwa katika nia na mioyo ya waabuduo, na wale wanaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli, maana neno la Mungu liko ndani yao.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa upande wangu ninamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kufunua kweli ambazo kwa watu wengine zimekuwa hazieleweki. Na tumejifunza kuhusu habari ya Agano Jipya na tukaona kwamba Agano Jipya ni sheria ya Mungu inaandikwa ndani ya moyo, na tukaona Agano la Kale sheria ya Mungu ilikuwa katika mbao mbili za mawe, na watu wanazungumza na kusema kwamba amri 10 au sheria ya Mungu ilianzia mlima Sinai, lakini tumeweza kujifunza na tukaona ya kwamba kumbe hata kabla ya mlima Sinai sheria ya Mungu ilikuwepo. Sasa nahitaji tusome kitabu cha Mwanzo 26 na ule mstari wa 5. Kitabu cha Mwanzo 26 na ule mstari wa 5.
Mwanzo
Mwanzo 26 na ule mstari wa 5.
ngoja nifike 26:5. Mwanzo anasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu
Anasemaje? Sawa. Kwa hiyo kumbe Ibrahimu hata kabla ya mlima Sinai alisikia maagizo ya Mungu na akazihifadhi amri za nani?
za Mungu.
Na tumeona katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba huyu Kaini, si ndio?
Ndio
Hebu tusomepo kidogo. Tusomepo kidogo.
Mwanzo 4
Katika kitabu cha Mwanzo 4 tuanzie mstari
wa 6 kama
wa 7. Tuanzie mstari wa 7.
anasema mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Anasemaje? Sawa. Subiri. Kwa hiyo Kaini na Habili wanapeleka sadaka mbele za Mungu, lakini sadaka ya Abeli inakubalika na sadaka ya Kaini inakataliwa kwa sababu alitoa sadaka kama alivyopenda yeye mwenyewe na sivyo Mungu alivyoagiza. Lakini Kaini akamkasirikia Habili, akamkunjia uso. Sasa Mungu anakuja kumwambia Kaini kwamba kama ukitenda vyema hutapata kibali, lakini angalia dhambi iko mlangoni. Sasa dhambi, na tumesoma katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 13, tukaambiwa kwamba dhambi ilikuwako ulimwenguni hata kabla ya nini?
Ya sheria.
Sheria.
Na tukaambiwa kwamba dhambi haiwezi kuhesabiwa isipokuwako nini?
Sheria.
Sheria. Kwa hiyo kumbe sheria ilikuwepo. Sasa Mungu alichokuwa anamwambia Kaini, hebu nisomee mstari anzia wa 9 hapo.
Anasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Mwanzo 4:9. Sawa.
Akasema sijui.
Hebu anzia 8, samahani.
Anasema Kaini akamwambia nduguye, twende uwandani.
Sawa. Sawa.
Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Kwa hiyo kumbe Mungu alipokuwa anamwambia Kaini dhambi iko mlangoni, unapaswa uishinde. Kumbe ilikuwa ni dhambi ya kufanyaje?
Ya kuua.
Na tunapokuja kuona mlima Sinai, wana wa Israeli baada ya kwenda Misri walikaa miaka kama miaka 400 na zaidi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo amri ya Mungu na sheria za Mungu zikawa zimesahaulika alipokuja kuwatoa kufika mlima Sinai, kwa sababu amewachagua kuwafanya kuwa wake, akafanya agano nao na akawapatia zile amri 10.
Miaka 30.
Kwa hiyo leo tunatoka katika Misri ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapokuja kumwamini Kristo katika agano jipya, vivyo hivyo, ili tupate kuwa na maagano mapya na Mungu, amri 10 zinaandikwa ndani ya mioyo yetu na zinaandikwa kupitia Roho Mtakatifu. Hebu tumalizie fungu la Wakorinto wa pili 3 anzia mstari wa 3.
Wakorinto wa pili.
Kitabu cha Wakorinto wa pili 3 na ule mstari wa 3.
Anasema mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe,
Anasemaje? Sawa. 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 Subiri. Kwa hiyo tumeona Agano la Kale amri ziliandikwa katika vibao, lakini anasema katika Agano Jipya amri hazitaandikwa katika vibao viwili vya mawe, bali
ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Kwa hiyo kumbe katika Agano Jipya amri 10 zinaandikwa ndani ya vibao vya mioyo yetu na sio katika mbao mbili za mawe. Kwa hiyo katika Agano Jipya tumejifunza na kuona hatuzungumzii vitabu, bali tunazungumzia maagano yaliyokuwa yakifanyika katika Agano la Kale kupitia wanyama na katika Agano Jipya kupitia damu ya Yesu Kristo. Basi Mungu awabariki.
Amina.